Guys, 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 ni kubaya. Mimi hata guys nashindwa nitaanzia hii story wapi. Tumewaambia wacheni kujianika uchi, wacheni. Lakini sasa hawa mama wakubwa wakubwa tu, hawa mama wenye tuna expect wakuwa wamekomaa, wamesema kabisa hatufuniki hizi nunu zetu. Wamekataa kabisa kufunika uchi. So guys, tutakuwa tunaongelea bado mumama wa Qatar, mubaba mwingine hapo. Siwezi muita mubaba, hata nimuite kijana. Maanake sijui kama ule mtu alitairiwa. Maanake ukiona mwanaume anafanya tabia zingine, huyo mwanaume ni wale hawakutairiwa. Guys, kuna wanaume hawajatairiwa kwa hii dunia. Na mwanaume hajatairiwa, ile ngozi inafunikanga hadi akili, inakuwa afikiri.
Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen. Welcome back to our Gulf Online Media, and ladies and gentlemen, this is Jackson 254. Karibuni sana.
Hello guys, Saseni, welcome to our show. This is Gulf Online Media. I'm Susan Chairlady.
Guys, I'm the Ivano TV na sijui kama mmepatana na hii video yenye inaendelea kutetemesha kule TikTok, kwenye mtandao wa Telegram, kwenye Facebook, yani mambo nimechimbuka. Huyu msichana, hii story yake iko na Susan Chairlady. Kwa hivyo karibu sana, before tuendelee, tupeleke na rada.
Well, guys, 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 ni kubaya. Mimi hata guys nashindwa nitaanzia hii story wapi. Tumewaambia wacheni kujianika uchi, wacheni. Lakini sasa hawa mama wakubwa wakubwa tu, hawa mama wenye tuna expect wakuwa wamekomaa, wamesema kabisa hatufuniki hizi nunu zetu. Wamekataa kabisa kufunika uchi. So guys, tutakuwa tunaongelea bado mumama wa Qatar, mubaba mwingine hapo. Siwezi muita mubaba, hata nimuite kijana. Maanake sijui kama ule mtu alitairiwa. Maanake ukiona mwanaume anafanya tabia zingine, huyo mwanaume ni wale hawakutairiwa. Guys, kuna wanaume hawajatairiwa kwa hii dunia. Na mwanaume hajatairiwa, ile ngozi inafunikanga hadi akili, inakuwa afikiri. So kuna huyu msichana ako Saudi anaitwa Magi. Huyu msichana anaitwa Magi alikuwa kwa mahusiano na jamaa wa Qatar. Video next tutawaletea picha za huyo jamaa na majina yake. Kukua kwa urafiki, ikafika wakati wa wao kutoana nguo. Dem akafanya vituko mingi, sarakasi mingi. Guys, I guess mumeona hiyo video. Wenye hamjaona usijali, mtapatana nayo. Magi akaambiwa hapo aonyeshane uchi, akaonyeshana uchi. Dem amefanya inaitwa somersault. Amefanya bend over kwa simu, amefanya sijui mende style kwa simu, amefanya style zote kwa simu guys, kwa video call. Imagine tu unaamini mwanaume alafu, and guys, let me tell you, unajua tunaongeanga mnasema tunawaingililia. This one is very serious kwa mwenye ataichukulia venye mimi nafikiria ama venye Jackson Ivano anafikiria. Hakuna kitu inakuanga mbaya kama mwanamke mnono ujianike uchi. Guys, hata wale wanaume unasikianga akisema eti my type ni wale wanawake wanono, wanawake wanono is my type. Hata hawa wanaume type yao ni nyinyi wanono. Once ameona ukiwa uchi hivi, anakuchukia, hata anaweza tapika. Hata anaweza kabisa kabisa fika in a way that hata haezi amsha, haezi tamani mwanamke tena. Once umeonekana ukiwa uchi. So kawe ni mwanamke mnono, mwanamke mnene, hata kawe ni mwanamke mdogo, uchi wa mwanamke inakuanga smart wakati inaonekana kwa bedroom na mpenzi wake. But the moment you choose to expose hiyo uchi yako, inafanananga vibaya sana. Hata unaweza kuwa umeoga, umeenda kuonyesha mtu uchi wako na akaiexpose, but the moment amekuexpose, ulikuwa umeoga, lakini sisi tutakuwa tunaona uchafu, uchafu peke yake, hatuonangi kitu ingine. Hata mtu anaweza tapika. Uko na maji, hata hujajipanguza maji, umetoka kuoga, but watu wakiona hiyo uchi yako ni uchafu, wanasikia hata kutapika. So acheni kutoa nguo. Mwanaume akikwambia anataka kukuona ukiwa uchi, mwambie pia yeye atoe nguo zake, asimame mbali na simu kwanza. Kama utawahi patana na mwanaume wa Qatar, guys, unajua wanajipeanga excuse ati niko kwa room, niko kwa room, kuna watu. Kama if at all utapatana na jamaa wa Qatar akubali kutoa nguo zote uchi na asimame pale mbali na pia wewe toa zako. But kama ni mtu akuangalia hivi, akuangalia hivi, kama mnajigeuza kukua entertainment. Some of you mumefika to a point that mko desperate in life hadi mnajigeuza kama cartoon. Unaona venye mtu anakuanga bored, anachukua remote anaweka cartoon ama some movie, drama movie ajientertain. Mumekuwa hivyo some ladies. Mwanaume anakuangalia tu hivi kama hata haongei kitu. Yaani hata huyo mwanaume hakuwa, mimi siwafichi, huyo mwanaume hakuna kitu alikuwa anafeel. Hakuna. Alikuwa pale anaentertainiwa na akaanikana.
Wanawake, kama mnaheshimu familia zenu, hebu acheni. Tumesema muache, muache, hamsikii. Mna plan kuanikwa hadi lini? Unajua ni aibu sana familia yako ikikuona mama mkubwa, mama wa 40 years, unafanya somersault kama mwenda wazimu kwa simu tu, unafanya soma, unafanya bend over, alafu unauliza mtu kama iko sawa. Guys, ni aibu sana. Mi kama mwanamke I feel sorry for you juu umeanikwa. But sasa again najiambia kwa akili yangu, how can I feel sorry kwa mwanamke hana akili anafanya bend over kwa simu akiwa uchi? How can I? Na uko kwa nyumba ya Mwarabu guys. Nyumba ziko na some of you, kuna hawa watu complain sana that nyumba za Waarabu zimewekwa CCTV kila mahali. But tell me, ukibehave hivi utakosa aje kuwekewa CCTV? Hata kama ni wewe ukipata msichana umeajiri anafanya hivyo, si utamwekea CCTV hadi kwa choo juu ya hiyo ama Jackson nimedanganya?
Kweli.
Ukipata mtu kwako Ivano anafanya hivyo, utamwekea CCTV hadi kwa bafu anaingia. Maanake hiyo ni vibaya sana. Some of you mna complain that mwajiri wangu anakataa nishike mtoto ama sijui anaambia watoto wasikule kitu nimewapea. Sasa kama hiyo ndo kazi, Kevo sijui kina nani wa baba wa Katala, walevi wa Katala, wengine huko wanaambia ingiza kidole mahali fulani, unaingiza. Ingiza kidole hapa. Sasa Mwarabu akiona hiyo kitu atakubali ushikie mtoto wake chakula? Atakubali hata unguze mtoto wake? It's so sad guys. Ni vibaya sana venye sisi wanawake tuko Saudi tuna trend kwa jina mbaya kila wakati, ni sisi watu wa Saudi. We have to style up. Yeah.
Hey, Ivano. Hey.
Yenye nataka kuambia, wakati ambao mtu anakuja anakupigia simu alafu we hujui kama anakurecord, maybe kama huyo mtu tuseme anataka kukukula, wakati ambao anakwambia hebu nionyeshe kariva between, unamuonyesha, anakurecord mpaka uso wako. Huyo mtu anataka tu kukutumia manzi, atakuwa anakuitisha pesa. Ukikataa kumuitisha pesa, kumpea pesa, anakuambia basi kama hutaki kunitumia ujue mimi natuma news zako kwa hizi magroups zenu za Kenyans in Saudi Arabia, eh? Na wengi sana, wengi sana ni wale wa baba wa Qatar ndio wako na hiyo tabia. I wish wa baba wa Qatar wanaweza behave kama wa baba wa Dubai. Wa baba wa Dubai siwasikiangi wakiwa na hizo nini matabia mbaya. And again guys, sisi wa mama wa nini, mtu kama Maggie, mimi kama msichana ameniangusha kabisa. Unajua sijui ni vile amko kazi, hamna kazi ya kufanya ama ni nini. Hata afadhali makembo wenye huwa wanajiuza, kwa sababu wao hawatakingi kurekodiwa, isipokuwa Sally Tabs ni yeye aliwaangusha, unaona. So aki mimi hata sijui niseme nini, lakini Maggie au kufanya poa wakati ambao una, yani nyinyi watu, remember your body is like the temple of God. Mwili wako ni kama hekalu la Mwenyezi Mungu. Hakuna vile utaanza kufanya hivyo. Maybe hata kama ni bwanako, my friend, mwambie akugoje mpaka ile siku utaenda. Mimi niko na boyfriend na hajawahi ona uchi wangu hivi nikiwa huku Gulf. Mtu anakuheshimu hata kuambia umuonyeshe kariva between, umuonyeshe ati tubums, hapana. Lakini kama akuheshimu atakwambia hebu nionyeshe, na atakurecord. Siku hizi kuna nini technology, mtu anakupigia tu imo, eh? Anakuambia hai imo hata irekodingi, eh? Kumbe yeye anatumia screen recorder, eh? Maybe hata anakuwatch hapo na marafiki zake. Lakini sasa unajua sasa huyu boy mwenye amerecord Maggie, yeye amejionenyanisha huko. Sasa yeye ndio mjinga. Imagine yeye ndio mjinga juu wote wawili yeye hakujua kama mtu anafichanga sura yake. Hii picha yenye mnaona hapa kwa nini kwa screen ndio tunaongelelea. So guys, before ukuja hapa kwa channel yetu uanze kutuita majina. If you think haufai kuwa kwa hizi channel zetu, you just, sisi hatujakuita. We enda tu ukae pale kando ama utengeneze brand yako. Hizi ni brands zetu manzi. Hizi ni brands zetu na tulizitengeneza with a purpose and with a reason. So kama unaona what we are doing is wrong, enda wewe utengeneze yako ile yenye unaona iko right, kwa sababu hauwezi kuja hapa uanze kutuambia ati hatuna adabu, tumeanika Maggie, eh? Wakati ambao Maggie yeye mwenyewe ajinini, ajipendi, anafanyia mwanaume hivyo vitu kama hizo.
Yani hii kitu imeniuma. Imeniuma, yani hakuna kupumzika, ni drama after drama. Why? Guys, let us know what you think about these incidents at the comment section. Let's have some conversation at the comment section. Na kama ungependa kukuja kwa show, at least pia we utoe maoni yako. You can inbox Susan Chairlady ama Jackson 254 ama mimi. Tutakupea chance ukuje utetee vile tunafanya, yani you say we are doing good ama we are doing wrong. Sisi tunakuanga tunasikizanga side zote, hata utuite wabaya, sisi tutakusikiza. Na kama kweli tunaona tunakosea, sisi tunasema we are totally sorry. Yeah, so guys, kujeni, kujeni tuungane tukue kitu moja, at least tukomeshe hii kitu. Yaani unaona tu watu wakianikwa kila siku kila siku. As we speak right now, kuna wengine saa hii wanapigiana video call, bado saa hii anarekodiwa, mtu mwingine anarekodiwa saa hii, na tunashindanga kuongea hapa kila saa, ufiche uso, ufiche uso. So manzi, sijui tunaelekea wapi, sijui ni dry spell ama ni nini, ama ni shetani ametuingia ama ni nini. Na what I can tell you guys, unaona pornography ukikuwa nini, kila saa kama utashindia kunini kufikiria pornographic, ukiwatch pornographic you must masturbate, and when you masturbate there are some things, kuna kitu inaitwa soul tie. When you masturbate, bado huwa una, yani unakuwa ni kama unakaa mbali na Mungu, yani wakati ambao una masturbate. Kumasturbate ndio kunyonga. Kunyonga ni kama kulala na madevo kwa mashetani tu, kwa sababu wakati ambao wewe unataka kufanyiwa tabia mbaya, kufanyiwa twatwa, unaendanga unaona mwanaume anakufanyia na kumwagia, mnasikia vizuri. Lakini saa hii wakati ambao unaenda kuwatch pornographic, unaenda after kuwatch hiyo porno unaenda una masturbate. Wakati ambao una masturbate, you just distance yourself with your Almighty Father. Na ndio maana unaonanga watu wengine wakisema, oh, nilifanya nini? Nikipata pesa zinapotea, mimi sipatangi mimba, nikipata ikifika miezi 6 inapotea, oh, bwanangu sijui nini. Ni wewe ulijifunga na kitu inaitwa soul tie. Kwa hivyo guys, I don't know kama ni nyakati za mwisho, wacheni tu tumuogope Mungu, to repent. Let us repent our sins. Yeah, that is what I can say.
Yes, thank you ladies. Nashukuru sana kwa hiyo maneno yote mmeongea, na sidhani kama kuna kitu ingine mmebakisha. Hata mimi ni kama mmesema kila kitu. Chenye mimi nitaongezea tu tukimalizia ni kwamba wanaume wenye wako Qatar, tafadhali tujaribu ku be man up. Let us man up, tujaribu kukua mature kidogo because sasa hivi mahali imefika, it is too much. Kuna kitu Ivano umesema, unasema wanaume wa Qatar wa behave kama wanaume wa Dubai. Yes, naelewa. Umesema kitu mzuri though nita hapo kwa upande wa wawezi wakakuwa kama wanaume wa Dubai, sababu wanaume wa Dubai hakuna mwanaume mwenye ana starve. Dubai wanawake ni wengi, wanawake wanaenda huko na mafree visa, wanatoroka. Wanawake ni wengi huko na pombe ni bei rahisi. So hao watu wakishalewa, huwezi kukosa kulala na mwanamke. Wewe ni kupenda tu kwako, ni kupenda tu kwako. Hata wa malandlord wamepeleka wa vijana huko wengi sana, waende wafanye kazi huko. Wale vijana wataki kazi, vijana wanafanya vibarua huko, wanapata pesa kidogo, wananunua pombe bei rahisi, na wazazi bado wanatuma rent direct na M-Pesa kwa wale watu wenye wamewa bed space. So Dubai si kama Qatar. Mi niko hapa Qatar and I can tell you hapa Qatar wanaume wanaumia, wanaume wanaumia, and what they are doing, they are doing it because of they are under a spell. Dry spell is a disease inawamaliza, na hii ndio kitu wameshindwa kuicontrol kama mimi, hiyo ndio inawamaliza. Na mimi naweza ambia nyinyi wanaume, as much as ninaelewa what you are going through, behave. Sisemi ati msinyongane, mnyoendelee kunyongana huko kwa mitandao, lakini tafadhali simu, hakuna haja urekodi mtoto wa watu. Hata hao pia wako na shida tu kama nyinyi, na ndio maana wameamua kumaliza, labda wanadhani wakiwanyongesha pia wao pia watakuwa relieved. Hakuna relieved, ni kujiongeza tu shida, mnajiongeza. Ndio kwa maana unaona mkinyongeshana leo, kesho pia mnataka.
Yaani inakuwa ni kama ugonjwa, lazima upate dawa hizo tembe ndio uweze kulala. So unazoea. So ukiwa hata job una miss tu kumfanyia venye ulikuwa unamfanyia jana. So tafadhali wanaume wenye mko Gulf, naelewa nyinyi kwa hii Gulf mzima, nyinyi wanaume wa Dubai peke wa nini wa Qatar peke yao ndio wanaume ambao wamedhulumiwa kama ya sababu hapa Qatar hapa pombe ni very very expensive, very expensive, na hiyo ndio inafanya hata wanawake walevi. Unajua mwanamke akilewa unaweza mle muenda ukamdanganya na ukani, lakini sasa huku hakunanga hiyo. Wanawake wako hapa ni expensive, wanaenda kwa vilabu na wana nini, wanawanyima. So mmeamua kutorokea kwa wanawake wenye ni team strong. Team strong ndio mnanyongesha. So mimi sina maneno mengi, naweza nikasema tafadhali, wewe mwanaume mwenye umenyongesha huyu mwanamke umekosea sana. Huyo mwanamke vile ulikuwa unamfanyia na ako na gukojo gutu gutu nono, ako mwanamke ako na anausema hivi hivi, anaonyesha mpaka anaweka miguu chini. Hiyo video I hope mtamuona hiyo video, wenye wameiona hiyo video I hope so mmeona vile huyu mwanamke ana behave. Alafu kitu yake ni ile kitu yenye ni mbaya, sura yake ni ile mbaya, ana haya, anaambiwa tu songesha karibu, hayapanue, na anapanua, anasema hivi hivi, na amevaa nguo night dress ya red ya kichungi. It's very bad, inakaa kama neti hizi, neti zenye zinakaa kwa kitanda hizi, but ni ya red. It's very bad, it is very shameful. Ladies, mwajaribu pia kwa nyinyi kukuwa na akili. Tuseme hamna akili, lakini kama hizi ndio vitu mnafanya kwa mitandao, shame on you. Sina mengi, ni hayo tu machache.
Yeah, guys, acheni tumalizie hapo. Thank you so much for watching. Thank you so much for your support. Kindly, we don't take it for granted. Please make sure umesubscribe kwa Susan the Chair Lady, Jackson 254, and then the Ivano TV. Cheers, my people.
Thank you guys. Cheers.